Tunalima kwenye eneo lile lile. Kwa hivyo basi mtuelekeze kama yale tuyawache tuyafanyie wapi shughuli zetu.
Nilitaka kujua kuhusu masuala haya ya kwamba bonde lenye yahaulishwa matumizi, kwa sababu Mheshimiwa Karume aliasisi bonde la Cheju litumike kwa matumizi ya mpunga, ila nafikiri hakuna asiyejua bonde la Cheju lote. Mabonde matumizi mengine ni wapi yanajulikana, lakini tunayafahamu. Sasa hii kwamba sasa bonde la Cheju linataka kutumika kwa njia kwamba litumike kwa miwa. Sasa huu utaratibu wa kuhaulisha matumizi, sisi hatupelekewa taarifa hizi, maanake tunahisi kwamba tumekuja kuvamiwa tu kutumika katika hili bonde kubadilishwa. Sasa haya maamuzi haya sisi tunapingana nayo, hatukubali. Hili bonde liendelee kutumika kama lilivyoasisiwa, kwa ni bonde la kutumika kwa mpunga. Hata kama wananchi wenyewe watakuwa wanataka kutumia matumizi yao mengine, watakuwa kutumia miongo nini kulishia malisho, lakini si matumizi mengine. Kama kuna matumizi mengine serikali watakufanya hivyo, basi ujulishwe kama utaratibu wa serikali.
Nashukuru sana waheshimiwa. Mimi kwa jina naitwa Isiaka Mali Poso. Kuna kitu ambacho kinanikera ndani ya nafsi yangu au ndani ya nafsi ya wanakijiji wote. Moja, sisi kweli tunategemea bonde hilo kupata mahitaji ya chakula, lakini leo tumeambiwa kwamba hamwezi mkalima, panapandwa miwa. Unaona, tukiachana na hilo, sisi hapa hatuna makazi mazuri ya kuweza kujipatia vyakula. Kwa mfano, huku tukitaka kulima maeneo haya ya nani ya upande wa pili wanasema kuna jeshi. Tukilima mihogo huku wanasema kuna hifadhi ya Jozani. Tukienda huku kuna nani mashamba ya Karume. Je, sisi tutalima wapi hata vyakula vidogo vidogo, mihogo, viazi vikuu, nini na nini? Tutaishi vipi wananchi sisi? Kwa kweli hilo linaumiza kwa wananchi, hawana maeneo ya kulima wala hawana maeneo ya kujipatia riski ndogo ndogo. Langu ndio hilo.
Tunakushukuru sana Bwana Toso. Nadhani ndio hayo tuliyozungumza. Leo kwanza niwashukuru sana sana kwa haya ambayo umeyazungumza. Kubwa mnataka ufahamu kwa yale ambayo yote yamejitokeza katika shughuli yetu hii ya bonde hili la Cheju. Kwa hiyo naomba nisiseme chochote, nimwache nafasi Mheshimiwa Waziri kwa sababu na yeye ana shughuli nyingi, ni vyema aweze kutoa ufafanuzi ili tuone ni namna gani ya kufanya. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Wananchi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati huu si wakati wa kulalamika. Hii nchi ni ya kwenu au nchi ni ya kwetu. Tuna wajibu sisi kama watekelezaji. Sisi tumepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi serikali tunafanya kwa niaba ama kwa mujibu wa miongozo mbalimbali, lakini msingi mkubwa ni ilani ya uchaguzi. Lakini moja kwa moja tujenge kwenye uamuzi wa serikali katika kulitoa eneo hili kwenda kulipa mwekezaji kwa ajili ya kwenda kuzalisha kilimo cha miwa. Wazee, nataka nikwambie, tumezingatia sana, tumefikiria sana. Wananchi wa hapa tulichokuwa tukimekiamua pale ndani, mwekezaji yule kapewa kibali tayari na serikali na kwa muda mrefu. Muda umefika, sisi kule tunaagiza sukari kutoka nje ya nchi, sukari yenyewe inakuwa bei kubwa. Wananchi tunaendelea kupiga kelele, ndivyo ilivyo. Leo Mwenyezi Mungu amejalia zama hii ya serikali kwamba kuwepo na viwanda. Kiwanda cha Mahonda kinahitaji uzalishaji ulio mkubwa. Serikali ikaona tunafanyaje? Tukisema tuagize tukalime miwa barabara, tusafirishe tulete hapa, sukari hii haitolipa, itatushinda na tutapiga kelele. Ikawa bora tutafute maeneo ambayo tutaendelea kufanya ushirikishaji wa wananchi walime, ili kusudi mwekezaji apate azalishe sukari. Fikirieni kutoka Mahonda mpaka kuja huku, maanake mahitaji yanayohitaji ni makubwa ya miwa. Lakini kilichokubaliwa kwa serikali, mwekezaji wetu huyu ambaye Atapewa hilo eneo au amepewa eneo, yeye eneo hilo alime miwa kwa kuwatumia nyinyi wenyewe, kwamba mwingie kwenye mikataba, tuwe na uhakika kwamba baada ya uzalishaji tunaweza tukapata fedha kwa ajili ya kazi tuliyofanya, hatimaye yeye apate bidhaa apeleke kwenye kiwanda akazalishe sukari. Lakini hivyo hivyo serikali tukaulizana, hawa wakulima waliokuwa wanatumia maeneo haya tunawaelekeza wapi? Serikali ikatupa maelekezo, watafutieni mbadala wa maeneo wote waliolima hapo, tukawaingize, tuwape maeneo waweze kulima kilimo hicho hicho walichokiamini kitawasaidia, na sisi tunachoamini serikali kwamba kitawasaidia. Kwa hiyo wazee wangu, serikali ikatupa maagizo kwenye ploti zilizojengwa hizo za miundombinu hiyo mipya tu, tuwatafutie maeneo kwa wale ambao sio wote, kwa wale ambao walikuwa wanashughulika na kilimo katika maeneo haya, tuwahamishie kwa dhana ya kwenda kulima kilimo cha mpunga katika maeneo hayo. Serikali ambayo tayari imeshajengea miundombinu mizuri, na kwa bahati maeneo mtakwenda kupewa inawezekana sana yakawa makubwa ukilinganisha na eneo hilo kilimo kwanza. Kwa hiyo sisi serikali tukaamua kwamba tukupelekeni mkalime katika kilimo cha mpunga eneo hili, kwenye eneo hili ambalo mlikuwa mkilima, mpe mwekezaji, serikali iweze kupata kodi na wananchi pia waingie katika kilimo cha mikataba. Kwa upande huu wakilimie miwa, kwa upande huu wakahamishie hicho kilimo chao cha mpunga. Na kwa bahati wale ambao tayari wameshalima tumetambua kwamba wametumia gharama ya. Kwa hiyo kama wametumia gharama, tukamuomba mwekezaji, tukamtaka mwekezaji, serikali ikamwelekeza mwekezaji wafanye tathmini, uhakikishe kwamba hao ambao wameshaanza kulima wanarejeshewa gharama zao, wasiathirike kwa lolote kuhusiana na mwekezaji akakubali na fedha akazitenga kwa ajili ya kuondoa hiyo shida.